Huyu ni dada Mariam na yeye ni mmoja wa washiriki wa mafunzo yaliyokuwa yanatolewa hapa Goba. Labda na yeye ana lipi la kuzungumza. Dada Mariam, karibu.
Asante. Mimi la kuzungumza ni kwamba nimefurahi sana mpaka kufikia hatua hii. Nilikuwa nasikia sikia tu kila nikienda kwenye semina tunaelekezwa elekezwa tu, mtu huelewi, lakini ninashukuru kukutana na mwalimu wa TEMISE amenielekeza, yani niko vizuri kuanzia sasa hivi kwamba naweza nikaandaa shamba langu au banda langu, nikaandaa kila kitu nikatengeneza na mimi mpaka nikafikia hatua hii.
Tunakutakia kila la heri.
Amina.
Karibu sana TEMISE.
Amina.
Kiwelu kama sijakosea.
Hapa sioni kwenye kafu.
Simuone hizi dakika zinahesabu. Jamani, kama mlivyowasikia, ametoka kuzungumza mama Kiwelu, ameongea vizuri sana. Huu ni mradi kama mlivyosikia uko Goba, tumeukamilisha kwa hatua ya kwanza. Tunategemea baada ya wiki moja na nusu mbili, twende kwenye hatua ya pili. Hakika tulikuwa wote mnatufuatilia, tunashare kwenye mitandao ya kijamii taarifa mbalimbali kuhusiana na huu mradi unaoendelea Goba. Lakini mimi leo hii langu ni moja tu, kutaka kuwakaribisha sana mje TEMISE kwa wale wanaotamani kuwekeza kwenye kilimo cha uyoga. Hii ni biashara penda, ni biashara ambayo inakuwa kila kukicha. Uwekezaji wake ni mdogo. Ukitaka kuwekeza kibiashara kwa ukubwa sawa, lakini unaweza ukaanza kidogo kidogo. Lakini pia vile vile uyoga sasa hivi unashika hatamu, unaweza nikasema. Soko lake linapanuka, soko linakuwa kubwa sana, walaji wanaongezeka. Kwa hiyo wewe tu unakawia, lakini nipende kukukaribisha uwekeze kwenye biashara hii ya kilimo cha uyoga. Mafunzo yetu sisi tunayotoa, tunatoa mafunzo complete, kwa maana mafunzo yaliyokamilika kuanzia elimu ya uzalishaji mpaka elimu ya kuifanya biashara yenyewe. Sisi ni TEMISE, endelea kutufuatilia. Baada ya hapa itakuwa ni Chanika, na tukitoka Chanika tutaenda Geita, lakini nimemaliza.